Na mkewe anaishi wapi? Anaishi Malindi, Mombasa ama yuko Nairobi?
Yuko Nairobi.
Oh.
So mi nikamcall pale ndio hata ile matayarisho ya kuwe kabambe, yani iweze kunice.
Mm. Oh.
Lakini simu hazichukuliwi na hii mwezi pia kumekuwa na mushkil mushkil hapa na pale.
Mm. Eh.
She's not picking the phones, we are not having the many conversations like we used to.
Mm. Mm. Mm.
So it's becoming kind of weird and pia there have been some speculations from my neighbor.
Mm. Mm. Hey, my people, I hope mko fiti. It's a wonderful day that the Lord has made. Mazee, na tunashukuru sana mmekuwa hapa na sisi. Of course, hii ni Oscario TV. Na before tuende mbali, make sure mme like, share na msubscribe. So tuko na mgeni hapa, alikuwa ametuita, alikuwa ameona kazi yetu safi, akatuambia, "Hey, Oscario, kuna kitu naweza taka kuwaambia, kuna story yangu." Na without further ado, napenda ajiintroduce hapa na tueleze yeye ni nani na ametafuta kwa nini, kwa nini aje bro?
Fiti sana, ukoaje mkuu?
Kofiti.
Uko freshi?
Kofiti.
Yep.
So ulikuwa umetuita ukasema kuna kazi ungependa tukufanyie. Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Mi wananiita Dennis ama Uncle D.
Oh, Uncle D.
Uncle D ndio jina mtaani, hiyo ndio watoto wananijua nayo, kila mtu nyumbani.
Mm. Mm.
Yep.
Mm.
Uncle D. Ama huku mtaani pia kikazi.
Na mbona Uncle D na maisha ni juu ya Dennis ama madi zingine?
D ni Dennis, Denu na every kind of D yenye iko tu mtaani tu.
Oh. So ulikuwa umetutafuta, ulikuwa umeniambia umenicall juu namba yangu nimekanga hapo hapo mtandaoni, mtu mwenye yote anataka kupiga ananipigia.
Yep.
So ulikuwa umeniambia umeona kazi yetu fisa, ukasema ungetaka tuseme vitu fulani na fulani na wewe.
Yep.
So tukakuja hapa inabidi tubanje. Shida ilikuwa wapi bro?
Mkuu, mi shida yangu ni kifamilia kifamilia hivi.
Mm. Eh.
Nimekuwa maraundi maraundi hivi huku na pale for 2 years, but kuna breaks.
Oh. Mm.
Kuna breaks.
Mm.
So now for this last month nimekuwa huko Malindi, alafu shughuli shughuli kidogo nikapitia Mombasa.
Mm. Mm. Mm.
Pale hivyo mi nikampigia mkewe yani ndo nijue, yani anikaribishe, yani waelewa.
Mm. Karibu na mkewe anaishi wapi? Anaishi Malindi, Mombasa ama yuko Nairobi?
Yuko Nairobi.
Oh.
So mi nikamcall pale ndio hata ile matayarisho ya kuwe kabambe, yani iweze kunice.
Mm. Oh.
Lakini simu hazichukuliwi na hii mwezi pia kumekuwa na mushkil mushkil hapa na pale.
Mm. Eh.
She's not picking the phones, we are not having the many conversations like we used to.
Mm. Mm. Mm.
So it's becoming kind of weird and pia there have been some speculations from my neighbor.
Mm. Mm.
I have a very good neighbor.
Mm.
Yeah. Who says kuna nini vitendo vitendo anaona pale na hazivielewi, yani hazi add up in short, yeah.
Mm. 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 Na ndio hizi vitu zifanyike. Umesema umekuwa na trips for 2 years. Hizo trips zimekuwa za nje ya nchi ama zimekuwa trips gani?
Ziko nini mixed up.
Eh, eh, eh.
Kuna zenye naenda nje, kuna zenye niko nini huku domestic.
Oh.
Yeah.
But ni strictly business.
Yeah, business trips.
Oh, na we una do job gani specifically?
Mi ni mtu wa tech, like tech unajua ni diverse.
Mm. Diverse, eh.
Yeah, but basically tukisema tech, I think nimeguza vitu kadhaa juu I do a lot of things in the tech area, like software creation, kuna pia data analysis, kuna vitu mob sana kuhusu hiyo tech.
Mm. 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 Na vitu kama tuseme spyware, tuseme maybe uko able tuseme msee anataka kutrack mtu ama especially kuangalia activities vitu kama WhatsApp and stuff. Najua ni private, una vitu kama hizo pia mnafanya?
Hiyo ni tricky, mkuu.
Au kujibu.
Ni tricky, lakini yani the overall of it is that I'm able to do all that.
Mm. Oh.
So kama kuna mtu anataka maybe vitu kama hizo ama software creation, vitu kama hizo, ama ni muhost ama nimchekie vitu, yeah, I can do that.
Mm. Oh, umehostia website. Eh.
So niko na hizo vitu.
Na sasa venye umesema umekuwa na business trip, huyo neighbor wako wenye unasema alikuambia kitu, unaishi kwa plot, unaishi kwa estate, unaishi area gani?
Mi naishi kwa estate.
Kwa estate.
Yeah.
So mnalipa rentals ama ni yako tu umejijengea?
That one I bought it. It's like it was a complete set, ile unapeanga nini contractor na nini, then yep.
Oh, anaijenga kila kitu alafu unanunua kwake.
Oh, na sasa venye umekuwa huko for 2 years, umesema neighbor alikuambia. Are you sure?
Neighbor alipea speculations kwamba bibi
Eh. Oh, ni kama kuna some funny funny activities.
funny funny activities zinaendelea kwa boma. So siwezi muaminia 100, but pia siwezi lenga, waelewa. Alafu pia unaona sasa hii mwezi venye kumekuwa na nini ile upungufu wa nini ya communication, yeah.
Communication.
So I think you get what I'm saying.
Eh.
Una get to, yeah.
Na since mko nini unasema uko wewe ni homeowner. Hiyo kuwa homeownership, hiyo journey yote, si inamaanisha you are a very successful guy.
I like to think it so, but kuclarify, haikuanza vile. Inaanza na baby steps. Pole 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 pole, tuko hapa na pale. Unatry kuongeza shilingi moja na hapa ya ingine ya pale pengine na tuko hapa.
Oh, unajua sasa unapatanga si tukiuliza nyi wasee mmeomoka, tukiuliza mtuambie siri, mara mnasema oh ni God, mara oh nini nini. So wewe siri yako ni gani? Apart juu I'm sure kama ni tech, I'm sure hauwezi depend on tech kabisa. Probably kuna other activities zenye unadu ndio ukaweza kuwa able kufika mahali umefika.
Yep. So siri ni business, if I may tell you. Business is everything that can make you thrive in life. So juu business unajua ni like it's not, haujui kesho kukoaje, si ndio? Una either ikupee ama ikuangushe. Lakini the difference is how you present it. Yeah, so if you present it differently, if wewe unauza nyanya umeachilia chini, mimi nakuja na chukua hizo nyanya naweka kwa stall in a place like an estate area, what do you think they'll buy from?
Wewe.
Yeah, juu the way you have arranged them, the way umezi stock vizuri, packaging is all that matters.
Packaging, packaging. Na kuna swali moja before tuendelee, kuna swali moja naweza kuuliza, nimetamani kuuliza msee anakaa successful ama mtu successful. Can you survive on a salary? Na ukuwe tu honest na sisi. Unajua nyi matajiri shida yenyu ni moja. Amwambiage watu siri. Afadhali usaidie mtu ile kidogo kuliko kumwambia siri yako. Ni kama unataka huyo mtu akutegemee milele. So hebu niambie, can you survive on a salary?
Yes and no. Yes, if you like, how do I put it? Like if you know how to manage yourself well, that little can salary haikuangi enough. It's never enough. Even the ones who get in a million, they want more. Look at the MPs there.
No, yeah.
So salary is never enough, but business is everything. A side hustle. Make sure that uko na, hata kama uko nini, uko na salo pale umeajiriwa, uko na kakitu kako kando kana kuletea shilingi moja mbili. That's how you become successful. But salary alone, my friend.
Oh. Oh, ni noma. So watu wangu, swali reason tume divert kidogo ni juu pia unajua at least kuna mtu mwenye anaweza kuwa na watch na learn kitu from me advice ya mse. Si ati tuwalete tu real stories kila saa. Pia kuna vitu business advices tunaweza pata mtu mwenye anaweza kuwa anazijua vizuri alafu atupe advice na kuna kitu itasaidia huyo mtu hapa nje. So we advice gani specifically unaweza, before tuende kwa turudi kwa relationship yako, advice gani unaweza pea vijana hapa nje?
It will be hard to venture into business kama bado una capital, right? So I'd say have a goal, set your goal, useme by this time I want to be here, and if sitakuwa hapa, nitakuwa hapa. If you are employed, just do some small, small savings, and eventually you'll have enough capital to start something for yourself, something aside from the kuajiriwa. Juu job huisha, but biz yako ni biz yako.
Sawa, so bro, venye ulikuwa sasa umesema umetuita hapa, ungependa specifically nini tufanye sisi kama team na my crew hapa, ungependa tufanye nini specifically juu umesema kumekuwa na tashwishi kwa marriage yako?
Naweza penda mtumie ile ujuzi yenu. Nimeona mna ujuzi nyi watu. So mkiweza tumia hii ujuzi like Tuende na nyinyi, tufike mtaani pale tuone ni wapi wapi. Ndio hata nini mi nikuwe nimeridhika, watu wako pia kuwe wameona pia kuko hivi na hivi.
Kuko hivi na hivi.
So yeah, let's do this.
Na since umesema umekuwa ukidoubt kuna funny funny activities as per your neighbors telling, kuna venye umekaa saa hii uliambia wife na kam ulipiga simu mtaa ama this is an abrupt visit?
Mi nilipiga simu nikiwa pale Mombasa na after pia nimeshuka pale airport.
Yeah. Malindi.
Yep. So nilikuwa nataka pia nikujie, waelewa.
Oh.
Spendi nini kudriviwa na mtu mwingine. Napenda kujidrive.
Oh, hizi Uber car services, you like driving yourself?
I love driving myself. Like kuna ile raha pia mle ndani na pia I trust myself.
Oh.
Like the trust is in me. Ukijikubali, ukijiamini hivyo hivyo. So nikampigia mara kadhaa huko nikiwa Mombasani, nikiwa airport hapa, nikampigia, yuko mteja, haya, simu ya nyumba pia ichukulie.
Hakuna mtu anachukua simu ya nyumba ichukuliwi. Sometimes wife ukimpigia pia ni mteja.
Yeah.
So ndio maana ukaamua ukuje ukatuita maybe ukanini.
Juu na hapa hivi na okay, nataka kuamini hakuna kitu inaendelea, lakini pia shingo upande pale na feel like there is something going on, so I need you guys to confirm for me.
Na upate hakuna kitu inaendelea, haitaleta scandal ama tashwishi between marriage yako ikae ni kama saa unajua itakuwa ni kama unakuwaga ukimshuku au mtrust kabisa, haitaleta vitu kaa hizo.
Sim trust. Trust is two way and it's earned. Na kama mazungumzo yetu na yeye yameshuka, na kama huwezi mpigia achukue simu ya nyumba achukue, nina reason ya kudoubt.
Yeah.
So it's up to her to prove me wrong so that she can earn it. Una get. Kama ilikuwa imepunguka kiasi fulani iweze kupanda.
Oh. Na sasa basi kama unasema hivyo tuacha tunaweza amua nini tuende tumsurprise alafu tujue kutaenda aje. So ni area mbali, will you drive us, tutakuaje au tutaproceed aje?
Yep. Karibu kwa gari.
Eh.
Let's go. Si mbali sana.
Oh, hii ni gari yako ama eh.
This is a car, yeah. Nilichukua pale hivyo.
Oh, juu hupendi kudriviwa na watu wa Uber.
Yeah. So nikajichukulia.
So this is not your actual car.
No, this is not my actual car.
Eh.
My actual car, you will see it.
Eh.
Yeah. Iko kwa boma kama nini bado nani
Oh, so wife ndo alikupeleka ndo akarudi nayo.
Yep.
Oh, so hiyo ndio sasa ulikuwa umempigia akukujia but simu hazishikwi.
Anikujie pale. Azishikwi pia.
So hii kahaya venye unaenda nayo watafanyaje?
Kuna nini, the guy I usually hire from in such scenarios ama vitu zingine kama hii, they have an agent. So nikishafika I just pin the location and then they
Oh, so atatuma agent wao aichukue.
wanaichukua.
Eh.
Aichukue ama pia naweza tuma errand boy wangu pia apeleke.
Eh. Oh, you have an errand boy uko home.
Yep.
Oh, so time uko nini mashughuli zako, uko tu kwa boma.
Yeye kuanga tu kwa boma anashughulikia vitu za boma boma hapa na pale.
Oh, sa mkubwa director unaweza kuja tuende alafu tuone kutaendaje. Ni ufungue ama?
Yep.
Thank you bro, thank you bro. Sawa. Wow. Hey, yeah. Sema siri ni bidii bro. Na after bidii kuna Mungu hapo obvious. Mungu mbele.
Mungu mbele, Mungu siku zombo tote, or what do they say?
Eh. Hivyo ndio ma Gen Z wanasema siku hizi. Oh. So acha tuende. So yani uliamua tu kupaa kukatuta tu karibu na mtaa yako.
Namta.
Oh. Na hii journey ya homeownership imekuwaje kwako?
Ni polepole tu mkuu, hakuna kitu yukuja mara moja yani. Unless umebarikiwa kiwango kingine, kubarikiwa nini, like inakuanga tu journey pole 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 pole. Yep.
Hizo ni ma business calls, eh?
These are business calls, nitapigia tu baadaye.
Naelewa. So umesema homeownership imekuwa journey fiti.
Ni journey fiti. By the way, it's good thing to have a home. Juu for example, if leo na rent na niko na familia, tuseme nalipa rent ya around 40 50,000 or just any amount.
No.
Nikikuitishia rent hautanitumia, right?
Eh.
Ama unaweza pata around 50,000 utumie mtu at once, ngumu.
Yeah, ni ngumu, ni tricky bro, ni tricky.
But hapa.
Oh, ni hii estate hapa.
So tutaingia.
Oh. Oh.
Aha. So nikikuitisha za food at least unaweza nitumia za food.
But za sasa ukini ati mtu anitisha ati rent yangu ni chwani jo, haiwezi.
But haiwezi.
Oh.
Lakini nini, nikikuitisha za food utanitumia. So having a home is something that everyone should aspire to have.
Oh, ndio kuna wase wanasema
Hata kama ni ndogo aje, just have nini.
Ndio kuna wase husemanga afadhali nilale njaa lakini nilale njaa kwangu.
Kwako.
So bro, wacha tutafungua tu nini alafu tujue itakuwaje mazee.
Yeah.